Niko hapa kwa niaba yao na nitakachokitaja ni kwa niaba ya dini zote kuu hapa nchini Tanzania. Baada ya kikao chetu hiki muhimu na kujadili kwa muda wa masaa kadhaa, sisi viongozi wa dini tunatoka na tamko hili la mwafaka mkubwa juu ya yale ambayo yaliyotolewa dosodoso na serikali yetu, Wizara ya Afya, kwamba tunakubaliana na tutasimamia na tushaanza kufanya hivyo katika zile dodoso 7 ambazo zilizotolewa, na leo tuna maelezo yafuatayo. Taasisi zote za dini na dini zetu hapa nchini zilizowakilishwa na wajumbe waliopo katika ukumbi huu, tunakubaliana na kuwepo kwa vifaa vya kunawia mikono, maji safi tiririka na sabuni au vitakasa mikono sanitizers, na kuwepo vitu hivyo katika kila tunapokutana kwa ajili ya ibada, na kwamba kuwepo miongoni mwetu muumini atakayesimama na kusimamia unawaji wa maji tiririka katika sehemu husika. Viongozi wote wa dini tulikuwa hapa tunakubaliana kwamba sisi waumini wote lazima tuvae barakoa wakati tukienda katika sehemu zetu za ibada, na kwamba tukiwa katika maeneo ya ibada tuweke utaratibu wa kupishana au kukaa mtu mita 1 baina ya mtu na mtu ili kuweza kuepuka matatizo ya kuambukizana gonjwa hili. Siku zote dini inakwenda sambamba na sayansi, wala haipingani. Tatu, kufanyika usafi na utakasaji wa viti, miswala na mengineyo ambayo yanatumika katika ibada zetu, meza na maeneo wanapokaa waumini kabla na baada ya swala. Tumekubaliana na hilo waumini wote kwamba tulifanye hivyo, na pia ikiwezekana tuweke alama katika viti kuonyesha ulazima ama maelekezo ya muumini huyu aishie hapa na mwingine aanzie pale. 4, wazee na watoto na wale wote ambao wana matatizo sugu ya kiafya ambayo yamethibitika kidaktari kwamba wanaweza kuwa na mashambulizi makali na yani wako katika hatari ya kuweza kuambukizwa kiurahisi zaidi, hawa twawaeleza kwa mujibu wa vitabu vyetu vya dini, hawana lawama kuto kuhudhuria mikusanyiko ya ibada, bali tunawathibitishia kwamba wakiliacha hilo hali kuwa wanalitaka wataandikia thawabu na malipo yalikuwa makubwa kana kwamba wamehudhuria. Kwa hiyo wasijihatarishe kwa ajili ya kutaka malipo mema kutoka kwa Mungu hali ya kuwa tayari watapewa malipo hayo. Tano, ikiwa nyumba za ibada zitakuwa ni finyu na ikawa watu watalazimika kuminyana humo, uanzishwe utaratibu wa kusali maeneo ya wazi na kuongeza idadi ya ibada ili kuruhusu idadi ya watu wachache kuingia kwa wakati mmoja, alafu wengine waje baadaye, au basi maeneo ya nje yatumike, hata barabara ziweze kufungwa, watu wasalie barabarani ili kuepuka tatizo hili. Hili kidini halina tatizo lolote, tumelikubali na tutalisimamia. Sita, huduma zinazohusisha kugusana ziepukwe na ibada ziwe za muda mfupi usiozidi masaa 2. Katika ibada, si viongozi wa dini ni wawakilishi wa Mungu katika hii dunia. Pale mtu anapomshika kiongozi wa dini mkono anajisikia kuridhika. Pamoja na uzuri huo, katika kipindi hiki Mambo hayo tuyaepuke, na dua zetu zitawafikia waumini wetu bila hata kuwagusa. Mungu itikia dua yetu hiyo. Saba, ujumbe utolewe mara kwa mara, na tutafanya hivyo katika sehemu zote ambazo sisi tunakutana na waumini wetu. Tutatoa taarifa na mafunzo ambayo tutakayopokea kutoka katika wizara yetu na wataalamu wetu. Tutatumia nafasi hizo, swala za Ijumaa, swala za Jumapili, Jumamosi na mikusanyiko kama vile ya vifo, mazishi na nini, kutoa ujumbe husika kwa ajili ya watu waweze kutambua umuhimu wa kujikinga na tatizo hili. Nane, viongozi wa dini kwa umoja wetu tunaishukuru serikali kuwaletea wananchi wa Tanzania chanjo ya uviko nchini, ikiwa ni jambo la hiari, na kuwa sisi viongozi wa dini tusema ni jambo jema na halipingani na misingi ya dini yetu. Chanjo ni jambo jema na halipingani na misingi ya dini yetu. Hapana pingamizi lolote kiimani kwa yeyote kutumia fursa hii nzuri kujilinda na kuwalinda wenzake. Tisa, pamoja na juhudi hizi nzuri zinazochukuliwa katika nyumba za ibada, tunaomba tuhakikishe, serikali ihakikishe miko ya kujikinga ifatwe na kusimamiwa katika nyanja nyingine zote zinazowakusanya watu, masoko, usafiri, kumbi za starehe. Bila ya msisitizo huu, juhudi zinazofanyika katika nyumba za ibada zitakuwa ni kazi bure, na hilo sio jambo zuri. 10, kwa kuwa Watanzania karibia wote ni waumini wa uwepo wa Mungu ambaye ndiye msimamizi wa kila jambo, kuwepo na siku ya maombi na dua kitaifa kwa lengo la kumbembeleza Mwenyezi Mungu awe pamoja nasi katika kupambana na janga hili, atupe ari, hekima, elimu, msaada wa tiba kwa janga hili na majanga mengine yoyote atakayopiga hodi katika nchi yetu. Tukifanya hivyo, Mungu atakuwa nasi na Mungu atatubariki. Amin.
Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Nasimama hapa kwa niaba ya viongozi waandamizi wa dini katika taifa letu hili la Tanzania. Tumekutanika hapa BAKWATA, TEC, CCT, CPCT, SDA, na kwa niaba yao, kwa kifupi sana, tunatoa tamko la ulinzi wa watoto dhidi ya ukatili kama vile ubakaji, ulawiti, ukeketaji, ajira za watoto, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza tunapenda kutamka kuwa watoto walioathirika kwa ubakaji ama ulawiti tungependa wapewe huduma ya ushauri na saha kama ilivyo kwa waathirika wa matumizi ya madawa ya kulevya. Tunajua kuna sober houses na kadhalika.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.